Sisi tunajulikana kimataifa kote, sisi tunajulikana. Leo hii ionekane Simba tunazozana wenyewe kwa wenyewe. Sasa itaonekana hata Babra sasa hata kuja uwanjani atakuwa aje. Yaani viongozi watakuwa wanaogopa sasa. Kwa sababu hii leo ilivyotokea mwenyewe umeona uwanja mzima wamesimama, wana paniki. Haipendezi.
Kocha alisaini mkataba wa mwaka mmoja lakini hajamaliza hata miezi mitatu. Unadhani Simba kwa ilipofikia sasa hivi ni sahihi kubadilisha makocha kila wakati?
Wala sio sahihi, na yule kocha wala sio mbaya hivyo kwa kusema kumfukuza. Amecheza mechi mbili, magoli 5, point 6. Unamfukuzaje?
Kocha hakufukuzwa.
Unamfukuzaje kocha?
Kaondoka mwenyewe kapata dili.
Ndio maana wanasemaje kwenye hilo dili imekuja ofa. Wamekaa mezani, bwana sisi tumekusajili miezi 6, mpunga huu hapa wa kutosha, tugawane, nenda basi, naisha hivyo. Na ikiendelea hivi, Jumamosi tunaenda kucheza wapi? Malawi. Yaani Malawi kule tusivyojiangalia tunaenda kupigwa kwa mpira unaouona mimi. Ukimwangalia Otara, ukimwangalia Onyango, yaani Otara hawezi kumfikia kabisa Onyango. Yaani amfikii. Hata ile mechi ya Simba na Yanga angepangwa Onyango, si tusingefungwa. Magoli yote haya yameanzia kwake Otara.
Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa ni lazi ya babu Onyango, sio?
Mimi naweza kusema Razi, yani kwa mashabiki wote imeanzia Razi pamoja na Onyango.
Hivi mume wako si ataendelea kuchukua ubingwa kwa Simba hii unavyoiona?
Atachukua sisi wenyewe viongozi ndo tunataka.
Haina namna.
Viongozi, fikiria tumemwacha Mazoki. Mdhamini kaja katoa mahela kibao karibia si bilioni 10 na ngapi. Tumeshindwa nini sisi kuchukua milioni 400 kwenda kumchukua huyo nani Mazoki? Tunamwacha mzungu peke yake, tunafanya Fili ndo anakuwa striker, na kati Fili ukimwangalia uchezaji wake anacheza kama Sako, anacheza kama nani Chama, yani kama Banda. Hata Banda leo nashangaa hajacheza. Yani kiufupi inaniuma sana, yani inaniuma. Nakata tiketi hapa 10,000, naingia ndani, mume wangu ananinunulia jezi 30,000 mpaka 40. Hii jezi nimenunua 50,000. Umeona? Alafu Simba inakuja hapa inacheza ovyo, hatuelewi, watu wanafukuzwa, hatueni taarifa watu hata hawana. Yaani watu wanajichukulia tu maamuzi wenyewe kwa sababu ndio viongozi. Sisi wanatufanya yani ile kama watajua wenyewe.